Habari za leo rafiki, hongera na karibu kwenye channel yako ya Kocha Dr. Makirita Amani. Channel maalum kwako kwa ajili ya kupata maarifa, kuchukua hatua na kupata mafanikio. Hiyo ndio kanuni yetu kuu kwenye Kisima cha Maarifa, ambayo ni kuchukua hatua, kupata maarifa sahihi kama unavyopata hapa, kuchukua hatua kwenye maarifa na kuweza kupata mafanikio makubwa. Lakini pia tunayo programu ya Chuo cha Mauzo, programu maalum ya kujenga wewe kuwa muuzaji bora ameshakuwa kutokea ili kuweza kukuza mauzo na kuwa na ushawishi mkubwa kwenye maisha. Karibu tuendelee kujifunza. Somo la leo ni tunajifunza kwamba kama haujavurugwa hauwezi kufanikiwa. Kama haujavurugwa hauwezi kufanikiwa. Sasa rafiki yangu ambaye kitu kimoja, mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye siku yetu ni kwa mazoea. Sawa sawa. Labda nikwambia leo umeamka asubuhi, labda ukaswaki, ukasuka nao uso, ukaoga, ukavaa nguo, ukaenda kwenye shughuli zako. Utakuta sehemu kubwa vitu ulikuwa hata ufikiri kuvifanya. Ulikuta umeshaamka, umeshapiga mswaki, umeshafanya, kwa sababu unafanya kwa mazoea. Sasa mazoea ni mazuri kwa sababu yanapunguza nguvu ya kufanya maamuzi kila wakati. Wewe fikiria ungeamka asubuhi, fikiria kwa nini nikianza kusaki naanzaje? Nianze kulia, nianze kushoto, nipeleke wapi? Nitieje maji? Niogeje, nivaeje, niende kazini? Ingekuwa unachoka sana kabla hata siku yako haijapiga hatua. Kwa hiyo mazoea ni sehemu ya kufanya nini? Ya kupunguza maamuzi ambayo tunayafanya kila siku. Lakini sasa inapokuja kwenye mafanikio, mazoea ni kikwazo kikubwa cha mafanikio. Hauwezi kupata mafanikio makubwa kwa kufanya mambo kwa mazoea. Na changamoto kubwa sasa kwenye maisha ni kwamba tunapofanya yale mambo ambayo tumezoea kuyafanya, tunapata matokeo ambayo tumezoea kuyapata. Kuna kauli inasema kwamba ujinga ni kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile alafu pia kupata matokeo tofauti, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kwa nini nasema unatakiwa uvurugwe ili ufanikiwe? Iko hivi, ukifanya vitu ambavyo ni tofauti na mazoea, kwanza mwenyewe utajisikia kama hauko sawa hivi. Alafu pili, watu wanaokuzunguka watakushangaa. Ah, huyu amechanganyikiwa, huyu yeye anayefanya haitafanya kazi, haitawezekana. Sawa sawa. Sasa ukiweza kuvuka hiyo hali ya watu kuona kama umevurugwa, huyu jamaa bwana amechanganyikiwa, huyu bwana kuna namna ambayo yuko sahihi, ndio utaweza kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Ukiweza kukubali hali kwamba lazima uonekane kama umevurugwa, umechanganyikiwa, hujui unachokifanya, namna unavyofikiria, unafanya mambo yako, hauwezi kufanikiwa. Na hii sio kwako, hivi ndivyo mafanikio yalivyo. Watu wote ambao wamepata mafanikio makubwa kwenye maisha na duniani, mwanzo watu walidhani hao jamaa wamechanganyikiwa kabisa. Wale wagunduzi wa ndege, the Wright Brothers, wakati wanasema watarusha ndege, ilikuwa mafundi baiskeli tu. Wanasema watarusha ndege, watu waliwacheka. Hawa jamaa, hawa vijana wapelekwa hospitali jamani hawa. Wamesha data. Lakini wao waliona kwamba kuna uwezekano, wakiangalia mbona ndege inaruka, mbona baiskeli inakwenda, tutengeneze ndege iweze kuruka. Lakini pia wagunduzi wengine mbalimbali, kuna wengine mpaka walipelekwa hospitali, wakapewa mpaka dawa wakidhani kwamba wamechanganyikiwa, wapata ukichaa. Kumbe ni kwa sababu wanataka kufanya jambo tofauti na ilivyozoeleka. Kwa hiyo unaondoka na kitu gani hapa rafiki yangu sasa? Moja, nenda kafanye vitu kwa namna tofauti. Usikubali kufanya vitu kwa namna ile ile, kwa mazoea ambayo umekuwa unafanya huko nyuma. Mbili, jifunze vitu vipya kila mara. Usibaki na vitu vile ambavyo unavijua, kwa sababu watu wengi sana hawajifunzi, wasomi vitabu, hawashiriki mafunzo mbalimbali, wanatumia mambo yale yale ambayo wanafanya kila wakati. Na tatu, kubali pale ambako watu hawakuelewi, watu wanakusema vibaya, watu wanakukatia tamaa, wanakupinga. Sema ya, nilitegemea hili. Sasa na muhimu sana naambia watu kwamba kama kitu unachokifanya watu wanakusifia, upigia makofi, ah, uko vizuri, unakwenda vizuri, shtuka. Haufanyi kitu kikubwa. Yaani ukiona watu wanakubali wanachokifanya, watu wanakupigia makofi, ya unaweza nini unakwenda, jua umeshapotea njia. Tafuta kitu ambacho watu wanaona hakiwezekani. Yaani kwa mtu anasema hicho hakiwezekani. Alafu sasa unasema ha, sasa hapa ndo nimepata penyewe. Hapa nimetoka nje ya mazoea ambayo watu wameyazoea, na hapa ndipo ambapo pana mafanikio yangu makubwa. Kwa hiyo fanya haya rafiki. Nenda mambo mapya. Kubali kuonekana umechanganyikiwa. Kubali kwamba utashindwa, lakini lengo lako ni kufika mbali zaidi. Lengo lako ni kufanikiwa. Na hili linawezekana. Kuanzisha biashara kubwa inawezekana. Kupata mafanikio makubwa inawezekana. Kuwa bilionea inawezekana. Kuwa vyovyote unavyotaka kuwa. Muhimu ni uwe tayari kuweka kazi na ukubali kupuuza wengine wote ambao wanakuambia haiwezekani, wanaokupinga, wanaokukatisha tamaa, wapuuze. Hawajui chochote kuhusu wewe na hawajui wanachokitaka. Wewe unajua unachokitaka. Rafiki, karibu. Kuna vitabu mbalimbali kama unavyoona hapa. Kwenye Kisima cha Maarifa kuna mafunzo endelevu ya kila siku, na kwenye Chuo cha Mauzo Kuna program nzuri sana ya mafunzo kila siku ya mauzo na kukufanya kuenda kwa bora zaidi. Tuwasiliane kwa namba ambazo ziko hapo chini 0752977170, 0752977170 au www.mauzo.tz na utaweza kupata taarifa zaidi na tuweze kushirikiana ili uweze kupata mafanikio ambayo ni makubwa. Asante na kila la heri.